Karibu sana kwenye tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni siku ya 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Karibu sana. Hii ni Talent Media, langu jina Ali Swale Mshana. Tuanzie kunako klabu ya Manchester United ambapo tunaambiwa Kobbie Mainoo ameweza kuiambia klabu hiyo ya United kwamba anataka kuondoka kwa mkopo kutafuta nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini klabu hiyo imemtaka kiungo huyo wa England mwenye umri wa miaka 20 abakie na apiganie nafasi yake. Nayo klabu ya Wolves wako tayari kutoa ofa ya tatu ya Newcastle ya pound milioni 60 kwa ajili ya Jorgen Strand, na bado wanasisitiza kuwa mshambuliaji huyo wa Norway mwenye umri wa miaka 25 atauzwa katika dirisha hili la usajili. Tottenham wako karibu kukubali ama kukubaliana na juu ya mkataba wa takriban pound milioni 60 na RB Leipzig kwa kiungo mshambuliaji wa Uholanzi Xavi Simons mwenye umri wa miaka 22, na hii ni mara baada ya kujitahidi kupunguza tishio la Chelsea kuharibu mpango wao. Baada ya kukubaliana ada kwa winga wa Manchester United Alejandro Garnacho, Chelsea pia wako tayari kutoa ofa ya pound milioni 60 kwa Simons wa Leipzig. Tottenham wamefanya mawasiliano na klabu ya Manchester City kuhusu uhamisho wa beki wa Uholanzi Nathan Ake mwenye umri wa miaka 30. Aston Villa nao wako karibu kumsajili mshambuliaji Marco Asensio kwa mkataba wa kudumu kutoka Paris Saint-Germain baada ya mshambuliaji huyo ama mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania mwenye umri wa miaka 29 kufanya vyema wakati alipokuwa kwa mkopo Villa Park msimu uliopita. Baada ya kumpoteza Romelu Lukaku kwa jeraha, mabingwa wa Italia Napoli wako tayari kumsajili mshambuliaji wa Manchester United Rasmus mwenye umri wa miaka 22 kwa mkopo, na tayari wamefikia makubaliano ya mdomo kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Denmark. Beki wa kushoto wa Manchester United na Uholanzi Tyrell Malacia mwenye umri wa miaka 26 anatarajiwa kujiunga na Elche kwa mkopo wa msimu mzima baada ya kuchagua timu hiyo ya La Liga badala ya lile. Lakini klabu iliyopanda daraja Serie A Cremonese ina nia ya kumsajili Jamie Vardy mwenye umri wa miaka 38, mshambuliaji wa zamani wa England ambaye amekuwa bila klabu tangu alipoondoka Leicester City mwishoni mwa msimu uliopita. Lakini N'Golo Kante mwenye umri wa miaka 34 ambaye pia alikuwa mchezaji mwenzake wa Vardy Leicester City na mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa anatarajiwa kurejea Ulaya baada ya kiungo huyo wa zamani wa Chelsea kumendewa na vilabu vya AS Monaco na Paris FC na mabingwa wa ligi kuu ya Saudi Al Ittihad. Lakini Crystal Palace wanajiandaa kumpoteza nahodha wao Marc Guéhi mwenye umri wa miaka 25 kwenda Liverpool. Wanataka pound milioni 45 kwa beki huyo wa England. Lakini Burnley wana nia ya kumsajili Florentino Luis wa Benfica ambaye ana umri wa miaka 26. Lakini Marseille na Roma pia wameonyesha nia ya kumsajili kiungo huyo wa ulinzi wa Ureno msimu huu wa joto. Rangers wamefanya mawasiliano na Everton kuhusu mpango wa mkopo kwa mshambuliaji wa Ureno Youssef Chermiti mwenye umri wa miaka 21. Lakini beki wa Ufaransa wa Paris Saint-Germain Dimitri Kolau mwenye umri wa miaka 19 atafanyia vipimo vya afya pale West Ham siku ya Jumamosi kabla ya kusaini mkataba wa miaka 4 na The Hammers. Hadi kufikia hapo mimi nahitimisha tetesi za soka hizo barani Ulaya. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swalehe Mshana. Bye bye.